Tanzania's favorite radio station.
Radio One, Stereo.
Spoti Leo.
Kocha wa klabu ya Simba Jackson Mayanja aomba radhi kwa mashabiki kutokana na matokeo mabaya dhidi ya Toto Africa na Coastal Union. Simba wasema hata Barcelona wanafungwa. Uongozi wa klabu hiyo wampa adhabu Hassan Kesi kwa kuigharimu timu. Azam FC washindwa kulinda matokeo huko Tunisia, waambulia kichapo dhidi ya Esperance na kuaga kombe la shirikisho. Yanga kushuka uwanjani leo hii dhidi ya Al Ahly. Na katika masumbwi, mapromota waanza mazungumzo kumkutanisha bondia Dullah Mbabe dhidi ya Francis Cheka kuendelea kulinda heshima ya Tanzania. Anayekualika katika Spoti Leo ya Radio One Stereo jioni ya leo ni mimi mwanamichezo wako Khalid Msabaha. Washirika wetu ni Pepsi pamoja na Vodacom.
Sasa inakupa kiburudisho zaidi, raha zaidi na thamani zaidi. Furaha kubwa, thamani kubwa, Pepsi kubwa. Pata Pepsi, Mirinda na 7 Up za mililita 350 kwa punguzo la shilingi 100, yani shilingi 500 tu. Furaha kubwa, thamani kubwa, Pepsi kubwa. Pata kiburudisho zaidi kwa bei poa. Pepsi, live for now.
Oya vipi?
Niambie.
Nimekutumia video WhatsApp.
Ah, poa, haina noma, ngoja nicheki.
Icheki basi.
Da, MB zote hizi? Si bora nichukue daladala faster nije kuicheki huko huko mwana. Bando mzozo.
Bora kama tufanye hivyo. Kwa nini uchukue daladala?
Eh?
Nunua bando na M-Pesa upate bando nyingine bure.
Ah, hiyo mzuka sana. Nitumie basi ile link ya movie.
Pata double bando kupitia M-Pesa. Nunua bando la Cheka au internet kupitia M-Pesa upate bando nyingine bure. Ni rahisi. Piga *150*00# kununua bando. Vodacom, power to you.
Naam, ni Vodacom ambao wanakuambia kazi ni kwako, lakini pamoja na Pepsi kubwa ndio washirika wetu katika Sport Leo ya Radio One Stereo. Lakini kumbuka msikilizaji, unaweza ukashiriki nami hapa studio kwa kuandika ujumbe wako kupitia nambari ya simu 0783558597, 0783558597, nami nitasoma kile ambacho umekiandika, lakini kumbuka unaandika kulingana na kile ambacho umekisikia katika Sport Leo ya Radio One Stereo. Tuanzie hapa nyumbani. Baada ya klabu ya Simba kushindwa kufanya vizuri katika michuano ya kombe la FA na kutupwa nje ya michuano hiyo dhidi ya Coastal Union kwa kuchapa mabao 2-1, huku wakiyumba katika mbio za kuwania ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa kupokea kichapo cha bao 1-0 dhidi ya Toto African wiki iliyopita. Hatimaye kocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Jackson Mayanja amewaomba radhi wapenzi wa klabu hiyo kutokana na matokeo mabaya.
Naomba msamaha kwa mashabiki wa Simba ambao mechi hizi mbili zimetokeza. Tumepoteza juu ya Coastal Union na Toto. Najua wanaumia na sisi tunaumia, lakini kimsingi nataka kuondoa hapa kusikuwepo mtu yoyote anafikiri kuna tatizo kwa timu ya Simba kutokana na uongozi, kutokana na technical bench ama kwa wachezaji. Ndio sababu tumepoteza mechi ya Toto ama mechi ya Coastal Union. No. Na napongeza sana, nashukuru sana uongozi kukuwa kutupa support kama mwalimu na wachezaji wote, kwa sababu nafikiri kwa muda hii hakuna wachezaji ambao wanadai hela ama wanadai mshahara ama kitu yoyote. Uongozi umefanya kazi yao, lakini nafikiri kutokana na mechi hizo mbili, baada ya muda mrefu tukacheza mechi, nafikiri pia hiyo imechangia kidogo. Na cha pili, wachezaji, unajua mimi nilikuja hapa katikati na nikajenga kitu kidogo kipya kwa timu kwa muda mfupi, na kitu hicho kikakamata na kikatoka ndani tena kwa muda. Tunacheza mechi ya Coast, tukatoka ndani wachezaji wane, so combination na pattern ile of play ya wachezaji hao ambao walikuwa wamekamatana na squad, ilikuwa tuna squad ndogo kwa muda, mimi nilipata squad ndogo, yani replacements ya wale ambao walikuwa wamekamatana ilikuwa sio ni Kukamatana mapesi kwa muda hiyo kidogo.
Huyo ni kocha Jackson Mayanja, kocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Katika hatua nyingine, uongozi wa klabu ya Simba umeamua kumpa adhabu ya kutocheza michezo mitano mchezaji wao Hassan Kesi kwa kuigharimu timu baada ya kuonyeshwa kadi nyekundu kwa kumchezea vibaya mchezaji wa Toto Edward Christopher katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Adhabu hiyo imetangazwa leo na msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara.
Kesi juzi amegharimu timu, hatujui kwa makusudi au kwa bahati mbaya, lakini kiukweli Ramadhan Kesi amegharimu timu. Amezungumzia hapa captain, maamuzi mengine ya referees hayako sahihi. Ni kweli kabisa, waamuzi wa ligi ya Tanzania wakati mwingine unaogopa mwisho utaonekana unalalamika tu, basi tunawaachia wakubwa wapange. Lakini kwa ishu ya Kesi amegharimu timu kwa kucheza rafu mbaya tena yenye nia ovu kwa mchezaji Edward Christopher. Amenyanyua mguu unnecessary akaupandisha kwenye kichwa cha mchezaji. Ile rafu haikuwa na kwanza mpira anao yeye, huna sababu yoyote ya kunyanyua mguu kumpelekea mtu kichwani, lakini ni hatari. Kwa hiyo kaikosti timu kwanza kwa kupewa straight red card, lakini angeweza kuhatarisha maisha ya Edward Christopher, yule mchezaji. Yule binadamu anategemea mpira. Sisi kama klabu hatuwezi kuridhika wachezaji wetu wacheze mirafu ambayo inaweza ikamkosti mtu akafa. Kwa hiyo licha kwamba ile kadi atakaa nje mechi mbili, uongozi umeonelea umuongezee adhabu ili iwe fundisho kwa wachezaji wengine. Atasimamishwa mechi 5 kuchezea klabu ya Simba. Hii ni kwa mujibu wa code of conduct za club. Hatufanyi maamuzi, lazima tufanye hivyo. Unajua lazima tujenge timu. Kama coach yeye anajenga timu yenye discipline, lazima uongozi uonyeshe kumuunga mkono 110%. Hatuwezi kubaki tu kwamba sisi yani maamuzi haiwezekani. Tumepoteza point, tulikuwa na nafasi, ni wote mlikuwa mpirani au wengi mmeona kwenye TV. Ball possession pamoja kwa baadaye tulikuwa 10, baada ya mpira 44 nadhani. Mpaka time ile Simba ilikuwa iko mbele sana kwa possession. Tuna create chances ni man necessary ndio kucheza rafu. Alafu kesho unatoka kwenye magazeti unasema mimi sitaki tena timu kwa sababu nimezomewa. Amesema mwalimu Ronaldo brother analipwa dola za Kimarekani 380,000 per week, anatukanwa, anazomewa. This kesi.
Haji Manara, msemaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Naye kocha wa Simba Jackson Mayanja tena ameiomba TFF kuhakikisha michezo iliyosalia ya ligi kuu soka Tanzania bara ya mabingwa watetezi Yanga pamoja na Azam ikiwemo Simba wao wenyewe ichezeshwe na waamuzi wenye beji ya FIFA ili kuepusha makosa madogo madogo uwanjani.
Na siwezi kutoa kauli kwa maneno yangu kwa mtu, hata mtoto mdogo hivi. Nataka watu wafahamu hiyo kitu. Huyu refa wamevuta kiza wakampiga wakampiga, lakini apigi nini? Filimbi. Lakini kwa sababu alikuwa karibu na mimi pale, nikasema ref like any other person, na washabiki wanasema ref. Mimi hiyo ndio kitu nimesema. Yeye kabla hata kufanya kitu amesema tu ondoka. Angekuwa mwalimu mwingine angeingia hapa hata kwa uchungu sana, pengine wangepigana kwa sababu amemuonea. Lakini mimi because I'm disciplined nilitembea nikaondoka. Na nataka kupeleka muda hii kuambia TFF ama kuwashauri, mechi kama hizi 5 6 zinabaki, ndio timu zote Azam, Yanga, Simba zinaona kama zinatafuta nini? Ubingwa. Wawache kuleta marefa ambao sio wa FIFA, kwa sababu FIFA referee analinda baji. Kama mechi hizi ambao zinatafuta ubingwa 5 zinabaki za mwisho mwisho kwa ligi yoyote, ama mwaka jana ama next season, kwa future, in future, walete marefa, wapange marefa ambao wana baji za FIFA, kwa sababu watakuwa kama wanalinda nini? Baji la heshima. Kenya wanaona, East Africa wanaona. Pengine huyo refa akiona anafanya vitu kama huyo ambao amefanya, kuna mainstructor wanaangalia mechi hizi na wakafu. Refa hawezi kufanya vitu za kijinga. Lakini ukileta refa kama huyu, nimewahi kumuona kwa mechi ya Azam na Ndanda, wanavuta kiprejeche kwa ukweli, wanataka hata kutoa singo, akamnyima penalti, akaenda akagawa penalti kule kwa Ndanda. Sorry to take you back. Na siku nilimuona pale, nikasema sasa kwisha. Sasa ndio mimi nasema lazima nashauri TFF inafanya kazi nzuri, very good, but walete marefa wa FIFA kwa mechi ambao zinang'ang'ania nini? Yanga wachezeshwe refa wa FIFA, Simba wacheze FIFA, Na Azam, hata kama sio Yanga ndio pale ama Simba ndio ko pale ama timu hizi tatu ziko pale, hata kama ni Ndanda na unang'ia ubingwa ama Kagera, wawachezeshe timu, walete warefa wa mafifa. Hizi vitu zote haziwezi kufanya nini kukwepo.
Naam, kutoka mitaa ya Kariakoo jijini Dar es Salaam tuelekee sasa mitaa ya Chamazi ambapo makamu bingwa ligi kuu soka Tanzania bara wanalambalamba Azam FC waliokuwa wakiwakilisha Tanzania katika michezo ya kombe la shirikisho barani Afrika hatimaye usiku wa jana wameshindwa kulinda ushindi walioupata nyumbani dhidi ya Esperance ya Tunisia baada ya kuchapa mabao 3-0 na kuondoshwa katika michuano hiyo kwa jumla ya mabao 4-2. Sport Leo imezungumza na msemaji wa Azam FC Jafari Edi Mwana Maganga ambaye amesema wanarejea nyumbani hapo kesho kutoka huko Tunisia.
Mchezo wetu dhidi ya timu ya Esperance hapa Tunisia ni kwamba tumecheza jana na umekwisha. Matokeo ni kwamba tumefungwa jumla ya mabao 3-0, na kwa taratibu hizo ni kwamba Azam Football Club tumeondolewa rasmi katika michuano ya Confederation Cup katika msimu huu baada ya mchezo huu wa jana. Mwalimu akizungumza na waandishi wa habari baada ya mchezo huo amekubali matokeo kiungwana kwamba amefungwa mabao 3, lakini timu yake iliweza kuresist vizuri katika kipindi cha kwanza kiasi kwamba Waarabu walishindwa kabisa kupenya ngome ya Azam Football Club, lakini walivyorudi katika kipindi cha pili walikuja na plan B, kutumia zaidi winga zao za pembeni kwa ajili ya kufanya mashambulizi ya haraka haraka na mashambulizi mengi kiasi kwamba walizidi ngome yetu na kuweza kupata bao la kwanza na hatimaye kupata bao la pili na mwisho walipata bao la tatu kuzidi kuiondoa timu yetu katika mashindano. Vile vile mwalimu amezungumzia kwamba kuwepo kwa majeruhi wengi kwenye timu yake vile vile kumesababisha kuifanya timu kuwa dhaifu kiasi fulani, kushauri wachezaji walioumia au wachezaji ambao hawakuweza kucheza kutokana na matatizo mbalimbali, akiwemo Babitisti Mugiraneza ambaye yeye ana kadi tatu. Ilikuwa sio rahisi kucheza mchezo huu wa jana, lakini vile vile kuna Pasco Wawa ambaye aliumia katika mechi ya za ligi, kuna Kiple Cheche. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba wachezaji waliokuwa hawapo, kina Shomari Kapombe walikuwa ni nguzo ya timu kiasi fulani kushirikiana na wenzao, lakini kutokuwepo kwao kumesababisha kwamba timu kwa kiasi fulani ilielemewa. Na vile vile mwalimu hakusita kusema ukweli kwamba timu ya Esperance ni timu kubwa na ni timu ambayo ina uzoefu mkubwa katika michuano hii ya Confederation Cup pamoja na Club Champions Africa. Kwa hiyo wameweza kutumia uzoefu wao na kutumia vizuri uwanja wao wa nyumbani mbele ya mashabiki wao na kuweza kupata ushindi ambao waliupata. Lakini bado mwalimu amesisitiza kwamba kikosi chake hakikucheza vibaya katika mchezo huo wa jana dhidi ya Esperance ambao ulijaa mashabiki wengi wa korofi uwanjani kiasi kwamba kulikuwa na vurugu nyingi sana za nje ya uwanja, lakini vurugu hizi hazikuwagusa Azam Football Club, ilikuwa ni vurugu kati ya polisi na mashabiki wao.
Naam, ni vurugu ambazo zilijitokeza pia vile vile katika mchezo huo hapo jana kati ya Azam FC dhidi ya Esperance ya Tunisia, mchezo uliopigwa usiku wa jana huko Tunisia. Lakini kutolewa kwa Azam FC dhidi ya timu kutoka Falme za Kiarabu kunaleta picha gani kwa wanajangwani kuelekea mchezo wao wa kombe la klabu bingwa barani Afrika dhidi ya timu nyingine kutoka Falme za Kiarabu ya Al Ahly? Jerry Muro, hebu jibu swali hili.
Yeah, mi niseme tu matokeo ya Azam yametuumiza Watanzania wote na haswa sisi ambao tulikuwa tunawatazama kama wenzetu katika michuano hii ya kimataifa. Azam walikwenda kule wakiwa wanahitaji sare au ushindi.
Na pengine matokeo ya Azam hapo jana kwa kuchapa mabao 3-0, nyinyi mnajifunza nini na matokeo hayo hayawatishi kuelekea mchezo wenu leo hii?
Yeah, inatudemoralize, lakini sio kwa kiasi kikubwa, kwa sababu sisi na Azam tulikuwa tunategemea Watanzania. Tayari mwenzetu ameshatoka. Hii kwetu inamaanisha kwamba tuna kila sababu ya kuhakikisha vijana wasonga mbele kwenye michuano hii kwa gharama yoyote. Tayari Yanga tumeshatiwa fungu ya wenzetu kuondolewa kwenye michuano hii. Kwa hiyo tunachotaka leo ni kulipa kisasi cha wenzetu, kwa sababu wajibu na jukumu letu ni kuhakikisha pale anapoteleza mwenzetu sisi tunapasawazisha na tunakwenda mbele kwa kuiletea heshima nchi yetu ya Tanzania na kwa kumletea heshima rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sisi kama Yanga niwahakikishie mashabiki Wakati wowote kuanzia sasa kikosi kinaingia uwanjani na mchezo utaanza. Mimi niwaambie wasijali, leo tuna kila sababu ya kuwatoa kimasomaso wa Tanzania, na hilo tunakwenda kulifanya. Tunakwenda kulifanya kwa njia yoyote ile. Mwarabu lazima apigwe, kwa njia yoyote ile Mwarabu lazima apigwe, hilo halina ubishi.
Na Waarabu mara nyingi wamekuwa wakifanya fujo viwanjani, na hili pia vilevile tumelishuhudia katika mchezo wa jana kati ya Azam dhidi ya Esperance ya huko nchini Tunisia. Pengine nyinyi mmejipangaje sasa kisaikolojia kuhakikisha mnakabiliana na hili?
Tumejitayarisha kisaikolojia. Jambo zuri ni kuandaa wachezaji wako kisaikolojia, kuhakikisha kwamba hata kama rabsha inatokea, hata kama vurugu inatokea, tuwe tayari tumeshajipanga kwa matokeo yoyote yale. Ndio maana mimi nasema sisi kwetu tunachukulia hii kama changamoto na tunachukulia hii kama sehemu ya kujipanga na kuhakikisha tunasonga mbele. Ndio maana wakifanya vurugu sawa, tumejipanga kisaikolojia, lakini yote kwa yote lazima tuhakikishe tunasonga mbele.
Jerry Muro, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano katika klabu ya Yanga. Lakini wakati Yanga wakitarajia kushuka uwanjani usiku huu kuvana na Al Ahly katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, huku wakiwa na matumaini baada ya kutoka sare ya bao 1-1 hapa nyumbani, tumezungumza na mwenyeji wa klabu ya Yanga huko Misri, Abdalla Darwish, juu ya kile kinachoendelea katika mchezo huo huko Misri.
Sasa tushafika uwanjani, kwanza tunazungumza basi.
Na hali ikoje ya uwanja hivi sasa tunavyozungumza?
Bado hatujaingia ndani ya uwanja kabisa kujua kuna kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo nadhani baada ya nusu saa tutakuwa tushafika.
Lakini ukitazama hali ya kikosi cha wachezaji wa Yanga unaitazamaje? Ari morali ule,
Morali ni nzuri sana tu na watu wako sawa sawa kabisa, na tunategemea utakuwa ushindi mzuri sana tu. Watanzania wamejiandaa, of course na sisi tumejiandaa kwa kutosha.
na vipi mashabiki wameruhusiwa kuingia hapo uwanjani?
Yes, na mashabiki of course wanaruhusiwa kuingia, lakini ndio maana tukatoa watu kutoka Cairo, yaani watu kubwa sana tu ambao wamekuja, ndio wanakuja leo, ndio tunawapa getini hapa, ndio tunawatafutia njia ya kuingia na tiketi tunazo tayari.
Kwa tuna Watanzania toka Cairo ambao wanakuja kutazama mchezo kushangilia Yanga.
Yes, wote wamekuja kuja kushangilia, sio Yanga tu, kuja kushangilia Tanzania. Basi hapa hakuna Yanga wala Simba. Hapa wote ni wa Tanzania. Kwa hiyo wamekuja kushangilia timu yao Tanzania.
Na pengine umepata nafasi ya kuweza kufahamu wachezaji ambao wataanza kikosi cha kwanza,
Hapana, bado baadaye kidogo sina list kamili ya watu ambao wataanza. Nadhani baadaye kidogo tunaweza kupata list hiyo ambao nani.
na mwalimu mwenyewe Hans van der Pluijm pamoja na Juma Mwambusi wanasemaje kuelekea mchezo?
Mwalimu bado sijazungumza naye, kwa hiyo sijapata mfumo kamili unapokwenda kwa ajili ya protocol. Kwa hiyo katika masuala ya kimchezo zaidi naangalia protocol zaidi, namna ya usalama wa watu na namna gani watakapoingia. Of course, yani hiyo ndo kazi yangu kubwa kabisa.
Naam, ni Abdalla Darwish akizungumza na mwenzangu Amri Masale kutoka huko Misri. Aliyekuwa mchezaji maarufu wa timu ya taifa na klabu ya Small Simba ya Zanzibar ambayo ilitamba katika soka la visiwani na Afrika Mashariki, Omar Hassan maarufu kwa jina la Omar King ameteuliwa na Rais wa Zanzibar kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utalii, Utamaduni na inayosimamia michezo. Faruk Karim kutoka huko visiwani Zanzibar anatujuza.
Huo uliofanywa na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein majuzi na kumteua Omar Hassan maarufu kwa Omar King kwa katibu mkuu wa wizara hiyo inayoshughulika na michezo umepokelewa kwa furaha kubwa na washabiki wa soka, hasa wachezaji wa zamani, ambao baadhi yao wamesema sasa sekta ya michezo imepata kiongozi anayestahili ambaye anajua masuala ya soka na michezo mingine. Ambapo mwenyewe akizungumzia na ITV, Omar King amesema atahakikisha Zanzibar inarejesha hadhi yake na kuondokana na migogoro.
Ni kama ambavyo ulivyoanza kueleza mwenyewe kwamba kulikuwa kuna migogoro mingi, na kama ukitizama sasa hivi baadhi yake inaanza kutatuka. Kwa hivyo kwa msingi huo, nitapoingia kwenye ofisi nitajifunza kwanza yale yaliyokuwepo na kuchukua hatua za haraka haraka katika kutatua ili wananchi wapate hasa ile azma ya michezo, kwa sababu michezo ni afya, michezo furaha, michezo sio kugombana, na pia mwisho wake michezo ni uchumi, maanake ni ajira. Kwa hivyo kwa msingi huo nitalisimamia vizuri swala hilo ili tuweze kupiga hatua kama Zanzibar kwa ujumla.
Omar King ambaye alikuwa mchezaji wa kutumainiwa na kutegemewa enzi zake chini ya kocha Abdulghani Msoma katika timu ya Small Simba akiwa kama ni kapteni wa klabu hiyo, ilitamba katika soka la Zanzibar na Afrika Mashariki na Kati. Baadaye alipoacha soka alikuwa ni mmoja wa mwamuzi wa hali ya juu hapa Zanzibar na kulazimika kuacha sekta hiyo ya michezo kutokana na majukumu ya serikalini. Kutoka kisiwani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa Radio One Stereo.
Asante sana Faruk Karim kutoka huko visiwani Zanzibar. Turejee sasa huku bara. Hatimaye chama cha mchezo wa chesi TCA kimekamilisha maandalizi kuelekea mashindano ya mchezo huo ukanda wa Afrika 4.2 yajulikanayo kama 2016 Africa Zone 4.2 Individual Chess Championship. Akizungumza na Spoti Leo, katibu wa chama cha mchezo huo TCA Nurdin Hasuj amesema mashindano hayo yatajumuisha nchi 13 huku Tanzania ikiwa ni wenyeji wa mashindano hayo ambayo yanatarajia kuanza kufanyika jijini Dar es Salaam ifikapo Jumamosi hii.
Mashindano haya yanaitwa Africa Zone 4.2 Chess Championship. Chama cha chess duniani FIDE actually bara la Afrika imejigawanywa katika zones. Na tuna zone 4, 4.1, 4.2, 4.3, 4.4, na sisi tuko katika zone 4.2. Na zone 4.2 kuna nchi 13, na katika nchi 13 hii ni kwa ufupi naweza kusema kwamba tumepata fursa hii kwamba mwaka huu ni rekodi kwamba katika nchi 13 nchi 10 zinashiriki, ni asilimia 80 ya nchi ambazo ziko ni wanachama wa hiyo zone. Nchi 10 zinashiriki. Kati ya hao only Seychelles, Sudan na Eritrea hawaja confirm, lakini kati ya nchi zingine zote 13, 10 zimeconfirm participation yao. Hapa ninapoongea asubuhi hii Egypt, team Egypt wameshawasili, wako hapa Sofia House Hotel and Apartment. Na sisi kwa upande wetu maandalizi yameshafanyika na tuko tayari kuanza haya mashindano tarehe 23 saa 9 mchana raundi ya kwanza, na itaishia tarehe 30 jioni raundi ya mwisho.
Nurdin Hasuj ambaye ni katibu wa chama cha mchezo wa chess TCA nchini Tanzania. Mapromota wa mchezo wa ngumi nchini James Sangi kwa kushirikiana na Kaike Siraju sasa wapo katika mipango ya kuwakutanisha mabondia Abdalla Pazi maarufu kama Dullah Mbabe na Francis Cheka ambaye alitamba katika pambano la ubingwa wa mabara dhidi ya Gerald Ajetovic. Akizungumza na Spoti Leo, promota James Sangi amesema malengo yao katika pambano hilo ni endapo Dullah Mbabe atampiga Francis Cheka basi ubingwa uendelee kubaki Tanzania.
Mimi naweza kusema kwamba Watanzania waendelee kukaa tu mkao wa kula. Kwa mfano kwamba tumekuwa tunaandaa mapambano makubwa ya kihistoria nchini Tanzania tangu mwaka 2013 na tumekuwa gumzo mpaka leo hii, na kwamba sasa hivi nasema kuna damu changa kabisa zinazokuja. Na tunajiandaa vizuri kabisa na tumeshaanza kuongea kabisa na makampuni ambayo wadhamini wameshajitokeza, wengi wameonekana interest ya kudhamini pambano hili, na vile vile hata tumefanya mazungumzo nanyi ITV kwamba kuweza kulirusha pambano hilo live. Tunazungumzia kwamba bondia Dullah Mbabe ambaye ameonyesha kiwango kikubwa sana cha ngumi nchini Tanzania, naweza kusema kwamba ndio atakayekuwa mlisi wa Francis Cheka baada ya Francis Cheka kuretire. Anaonyesha kwamba ana uwezo mkubwa kama mlivyoona kule China ameweza kumpiga bondia wa Russia raundi ya tatu, amekuja hapa amempiga Mwangasongo raundi ya tatu, na juzi amempiga Mada Maugo, bondia mkongwe kabisa nchini Tanzania kwa raundi ya tatu. Ni bondia ambaye ameonyesha kwamba ana uwezo mkubwa. Sasa tunachofanya sasa hivi, mazungumzo yanafanyika kwamba Dullah Mbabe aingie ulingoni kumchallenge Francis Cheka wakati Francis Cheka ameshikilia ubingwa wake wa mabara. Tunachotaka kwamba badala Francis Cheka kumpatia bondia kutoka nje au tetee ubingwa wake na Dullah Mbabe ili ubingwa ule uendelee kubaki nchini Tanzania, na kwamba mazungumzo hayo yanafanyika. Lakini vile vile kuna bondia kutoka Mexico na vile vile kuna bondia ambaye kutoka China. Wote wameonyesha interest ya kucheza na Dullah Mbabe. Kwa hiyo kwamba tunaangalia upeo wapi unakwenda, lakini nasema kwamba Watanzania wakae mkao kula mwezi wa 5 mwishoni, mimi naamini kabisa jiji litatikisa tena, na kwamba pale Diamond Jubilee patawaka moto. Nafikiri kwamba kwa sasa hivi kelele zitakazopigwa pale nafikiri Fika mpaka Ikulu, Magufuli lazima amke.
Na Magufuli lazima amke. Ni James Sangi, promota wa mchezo wa masumbwi. Sport leo ya Radio One Stereo. Tunapata mapumziko kwa kuwasikiliza washirika wetu Pepsi pamoja na Vodacom. Tutarejea tena hapa kusoma kile ambacho umekiandika.
Pepsi sasa inakupa kiburudisho zaidi, raha zaidi na thamani zaidi. Furaha kubwa, thamani kubwa. Pepsi kubwa. Pata Pepsi, Mirinda na 7 Up za mililita 350 kwa punguzo la shilingi 100, yani shilingi 500 tu. Furaha kubwa, thamani kubwa. Pepsi kubwa. Pata kiburudisho zaidi kwa bei poa. Pepsi, live for now.
Oya vipi?
Niambie.
Nimekutumia video WhatsApp.
Ah, poa, haina noma, ngoja nicheki.
Icheki basi.
Da, MB zote hizi? Si bora nichukue daladala faster nije kuicheki huko huko mwana. Bando mzozo.
Bora goma tufanye hivyo. Kwa nini uchukue daladala?
Eh?
Nunua bando na M-Pesa upate bando nyingine bure.
Ah, hiyo mzuka sana. Nitumie basi ile link ya movie.
Pata double bando kupitia M-Pesa. Nunua bando la Cheka au internet kupitia M-Pesa upate bando nyingine bure. Ni rahisi, piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli kununua bando. Vodacom, power to you.
Anasema anaitwa Emily Simoni kutoka Mbagara, Dodoma. Anasema jana ilikuwa Azam, leo zamu ya Yanga. Rudini tu wajomba, mje hapa nyumbani. Asante. Lakini mwingine anasema kwamba mimi naitwa Emmanuel nipo Buzuruga. Anasema Simba kazeni buti, msikate tamaa. Haya, amewapa moyo. Lakini mwingine anasema kwamba anaomba au Yanga wafungwe goli 4 na Jerry Muro wao arudi akapige picha barabarani tena. Mwingine anasema nimependa kocha kwa kuomba radhi. Anaitwa Dickson Mwanandila, anasema kutoka Tunduma Songwe. Asante. Mwingine anasema Gerard, anaitwa Gerard Mtagwa wa Hombolo Dodoma, anasema da, hivi hawa Waarabu wataendelea kutunyanyasa Watanzania hadi lini? Mwingine anasema Suleiman Sefu anasema Kavambagu Same, anasema kila la heri Yanga huko Misri. Mwingine mzee Mtumweni Mwanaumbu Mtwara anasema kila la heri Yanga ya kimataifa, Tanzania yetu, Yanga yetu, Mungu ibariki Yanga, Mungu ibariki Tanzania. By mzee Mtumweni anasema hivyo, Mungu ibariki Yanga. Asante sana msikilizaji, tuelekee sasa katika anga la michezo kimataifa.
Unaendelea kusikiliza Spoti Leo ya Radio 1 Stereo, na sasa ni habari za michezo za kimataifa.
Mabingwa watetezi wa mashindano ya klabu bingwa Afrika TP Mazembe baada ya kufungwa jumla mabao 3-1 dhidi ya Wydad Casablanca, timu hiyo ya Morocco wameondoshwa sasa katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika baada ya kutoka sare ya bao 1-1. Hivyo wameondoshwa kwa jumla mabao 3-1 baada ya kutoka wakichapwa mabao 2-1 katika mchezo wa kwanza. Taarifa nyingine, kikosi cha Manchester United cha vijana chini ya umri wa miaka 21 jana kimetoa ubingwa wa Barclays Premier League, ligi ya England, baada ya kuwachapa wenzao Tottenham Hotspur mabao 3-2 huko White Hart Lane. Vijana hao wa Manchester United chini ya kocha wao Warren Joyce waliongoza kwa mabao 2-0 kwa mabao ya Donald Love na Andreas Pereira, lakini Spurs wakasawazisha ikawa mabao 2-2 kwa mabao yaliyofungwa na Will Miller na Joey Pritchard. Lakini katika dakika za majeruhi, yani dakika ya 94, Guillermo Varela akafunga bao la tatu na kuwapa ushindi Manchester United na kuibuka na ushindi wa mabao 3-2. Hii ni mara ya tatu kwa Manchester United chini ya umri wa miaka 21 kutoa ubingwa huu katika miaka 4 iliyopita. Kocha wa Bayern Munich Pep Guardiola amefurahia ndoto yao ya kutoa makombe matatu msimu huu baada ya jana kuwatwanga Werder Bremen mabao 2-0 na kutinga fainali ya kombe la Ujerumani DFB Pokal. Lakini mbali ya kuwa na uhakika mkubwa wa kutetea vyema taji lao la ubingwa wa ligi ya Ujerumani Bundesliga, Bayern Munich pia wapo nusu fainali ya UEFA Champions League ambapo mwezi huu watavana dhidi ya Atletico de Madrid ya Hispania. Kwenye fainali ya DFB Pokal, Bayern Munich watakutana na mshindi kati ya Hertha Berlin dhidi ya Borussia Dortmund watakaocheza leo hii usiku huko Olympia Stadium jijini Berlin. Na katika riadha, Kenya Kenya imekaribia kutimiza masharti ya shirika la kukabiliana na matumizi ya dawa za kusisimua misuli duniani WADA, baada ya bunge la nchi hiyo kupitisha mswada wa kukabiliana na matumizi ya dawa hizo zilizopigwa marufuku kwenye michezo. Shirikisho hilo lilikuwa limeipa Kenya hadi Mei 2 kuidhinisha sheria hiyo na la sivyo ingeadhibiwa katika shirikisho hilo. Ni mimi mwanamchezo wako Khalid Msabaha, nilikuwa hapa katika Sport Leo ya Radio One Stereo. Asante sana msikilizaji, asante sana kwa kushiriki nami hapa studio, na mimi ndivyo ninavyoondoka hivyo.